Tunayo furaha kuu sana kumtambulisha Roho wa Bwana aitwaye Yesu Kristo katika anwani yake ya ujumbe mashuhuri kabisa ujulikanao kama Waamuzi na tafsiri yake, kutoka katika lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Leo ni series ya 8 katika mwendelezo mashuhuri wa ujumbe huu ambao Bwana aliuweka kwenye anwani yake mpaka wakati huo mwisho. Ndio maana tunasema moja kati ya jumbe hizi na ujumbe huu hauko kwenye rekodi yote ya ulimwengu, Bwana aliuficha mpaka wakati huu. Ndio maana leo Bwana anauachilia katika maarifa yake. Waamuzi na tafsiri yake kutoka katika lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya, ili kuleta anwani maalum la ukombozi. Na tuliona pasipo shaka kwamba tulizungumza kwamba Waebrania walikuwa na waamuzi 12 katika zile zama za waamuzi, na tuliona katika series ya 7 zama zile za waamuzi na namna tulivyowapanga katika ufunuo, na tukawatoa wale waamuzi wa Agano la Kale tukawaleta katika waamuzi wa Agano Jipya ili kupata michoro ya kimahesabu ya kinabii. Wataelezo wewe. Na tuliona kama ifuatavyo. Nataka nifanye marejeo kidogo ili twende haraka katika series ya 8 ambayo Bwana anataka kuachilia mchoro wake kuelekea moja ya siku za mwisho. Tulisema kabisa pasipo shaka kwamba waamuzi wa taifa la Israeli ni hawa wafuatao, wale wa Agano la Kale. Mwamuzi wa kwanza wa taifa la Israeli alijulikana kama Othnieli. Mwamuzi wa pili wa taifa la Israeli alijulikana kama Eliudi, na mwamuzi wa tatu wa taifa la Israeli alijulikana kama Baraka, na mwamuzi wa nne wa taifa la Israeli alijulikana kama Gideoni. Mwamuzi wa tano wa taifa la Israeli alijulikana kama Tola. Mwamuzi wa sita wa taifa la Israeli alijulikana kama Yairi. Mwamuzi wa saba wa taifa la Israeli alijulikana kama Yafta. Mwamuzi wa nane wa taifa la Israeli alijulikana kama Ibzan. Mwamuzi wa tisa wa taifa la Israeli alijulikana kama Edison. Na mwamuzi wa 10 wa taifa la Israeli alijulikana kama Abdon. Na mwamuzi wa 11 wa taifa la Israeli alijulikana kama Samson. Na mwamuzi wa 12 wa taifa la Israeli ni Samuel. Wataelewa zote. Tuliona pasipo shaka katika michoro ya kinabii ambayo Bwana alikuwa analeta mahesabu haya ya ukombozi kuelekea moja ya siku za mwisho. Kwa hiyo tuliona pasipo shaka kwamba Mungu alitumia waamuzi 12 kuchora hesabu ya wazo lake kuu lisilo na hitilafu kutoka kwenye zama za Roho. Na tuliona kwamba wazo la Mungu kutoka kwenye zama za Roho, wazo lake alilitengeneza katika namna mraba ambao marefu na mapana ni sawa, maelezo ni kutoka kwenye zama za Roho. Na hii ni kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 8 na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26, tukiwa kutoka kwenye zama za Roho. Bwana alipokuwa kwanza alianza yeye akiwa katika zama za Roho akiwa peke yake. Yeye Mungu hakuweza kuwa Mungu, maelezo ni, na Yesu hakuwa Bwana, maelezo ni, wala hakuwa Bwana wa majeshi, wala yeye hakuwa mfalme wa falme, kwa sababu hakuwa na watu wa kumwabudu. Watu maelezo ni. Kwa hiyo yeye aliwaza kutoka kwenye wazo lake kuu, maelezo ni, na ile wazo tunaliita theologos kwa lugha ya Kigiriki au Kiyunani, ikiwa na maneno ikimaanisha maneno mawili ya lugha ya Kiyunani au Kigiriki. Neno la kwanza lilijulikana kama theo kwa maana ya THEO, na neno la pili lilijulikana kama logos, LOGOS, likimaanisha theologos, maana yake ni wazo la Mungu lisilo na hitilafu kutoka kwenye zama za Roho. Bwana nzuri. Kwa hiyo tukiwa kule katika zama za Roho, Bwana alipokuwa amewaza wazo lake, Bwana akatupanga katika namna ya mraba. Bwana nzuri. Unachora mraba wako marefu na mapana ni sawa. Mkono wako kuume mraba wako nilikwambia unaandika zama za simba, chini ya mraba wako unaandika zama za ndama, mkono wako wa kushoto mraba wako unaandika zama za mwanadamu, na pale juu mraba wako unaandika zama za tai. Watemelezo hii kwa mujibu wa Ufunuo sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, na kwa mujibu wa Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 26, tulipangwa kutoka kwenye zama za Roho. Ndio maana Ezekieli wakati anaona kwenye Ezekieli 1:1 mpaka 26, Ezekieli alikuwa anaona watakatifu wakiwepo katika zama za Roho. Umeelewa vizuri? Wataelewa vizuri? Yaani aliona matukio mawili katika ono moja. Anawaona watakatifu katika zama za Roho kabla hawajaja katika zama za maumbo. Wakati huo akatuona tunatoka kwenye zama za maumbo tunarudi katika zama nini? Zama za Roho. Umeelewa vizuri? Katika michoro ya kinabii. Yohana naye anaona kwenye Ufunuo sura 4, anaona tukio lile lile, anatuona kwanza tukiwa katika zama za Roho kabla kuja katika zama za maumbo. Wakati huo anatuona katika zama, tunatoka kwenye zama za maumbo tunarudi katika zama za Roho, katika makazi yale yale ambayo Bwana alikuwa ametuweka katika mahesabu. Na tuliona pasipo shaka kwamba niliwaambia zama za simba anakaa Paulo na Ireneo pamoja na watu wake. Zama za ndama anakaa Martin na Kolumba na watu wake, umeelewa, na watu wao. Alafu kwenye eneo la mwanadamu anakaa Martin Luther na John Wesley na watu wao. Na pale juu mraba wako anakaa Elia 4 William Branham na Elia 5 Mlezori na watu wao kutoka kwenye zama za Roho kabla ya kuja katika zama za maumbo. Wataendeleza hapa.
Tuende taratibu ili uweze kulipata katika maarifa. Tunataka kuna jambo tunataka kuliingiza ili uweze kupata mahesabu kuelekea katika series hii ya 8 ambayo Bwana anaachilia ufunuo mashuhuri kabisa kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu. Na Bwana aliachilia, alificha anwani hizi mpaka wakati huu ili Bwana aweze kusema na watu wote wakao juu ya nchi, ili wapate mahesabu ya siku za mwisho kabla ya kuja kwake, ili kila mwanadamu atakayesikia ujumbe huu ajue hakika kwamba Yesu Kristo Mungu mashuhuri ameamua kuachilia siri zake kuelekea moja ya siku za mwisho, ili watu wote juu ya nchi wapate kujua anwani maalum za mfalme mashuhuri Yesu, ambaye ndiye tunayotaja anwani yake kwamba ndiye Mungu mkuu Yehova wa zama zote, au Mungu mashuhuri kabisa, Mungu wa zama zote katika maarifa. Wataendelezwa. Kwa tunaona lile wazo Bwana alitupanga na tuliona katika mahesabu lile wazo la Mungu tulipokuwa katika zama za roho, wakati Mungu ameahirisha zama za roho za pili, yeye akiwa pamoja na watoto wake, maelezo, au zama za roho za pili, Mungu akiwa pamoja na watu wake, Mungu akiwa pamoja na wateule wake. Na wakati huo Yesu akachukua hadhi ya mambo manne, maelezo. Yesu akawa ndiye Bwana wa Bwana katikati ya watakatifu wake, alafu Yesu akawa Bwana wa majeshi kati ya watakatifu wake, alafu mwamba wa mashuhuri Yesu akawa Mungu wa miungu kati ya watu wake, maelezo, hao watakatifu wake, na Yesu akawa mfalme wa wafalme kati ya watu kati ya watu wake katika maarifa. Watengelezwa baba. Mwamba wa mashuhuri akachukua ile hadhi. Sasa Mungu ni Mungu mahesabu. Niliwaambia Mungu katika wazo lake kuu, Mungu ni Mungu mwenye neema katika ufunuo, maelezo, lakini Yesu ni Mungu mwenye ghadhabu, na sifa zote mbili ni za Mungu, maelezo baba. Kwa hiyo wakati anachora mchoro wake wa utekelezaji ili achukue hadhi ya kuwa Mungu, na huyo Mungu awe na mambo mawili, maelezo, moja awe Mungu mwenye ghadhabu na pili awe Mungu mwenye neema katika ufunuo. Watengelezwa baba. Mwamba wa shauri Yesu akatupa anwani ya uwepo wetu katika michoro ya kinabii. Tukaona maisha ya Adamu, Mungu akamuumba Adamu, maelezo, na Adamu akiwa pale Eden, Adamu alipewa lile wazo la Mungu kutoka kwenye zama za roho, akituwakilisha katika zile pande nne za watakatifu. Unachora mraba wako marefu na upana ni sawa, maelezo. Mkono wako wa kuume Adamu alipewa ufunuo, maelezo. Chini ya mraba wako Adamu yeye alikuwa alipewa uzima na Bwana, maelezo. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako yeye Adamu alipewa kuitwa mwana wa Mungu, na pale juu ya mraba wako Adamu mwenyewe akaja akapewa mamlaka kwa ajili ya kuwakilisha watakatifu kutoka zama za roho. Kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba ufunuo wa Adamu ulikuwa ni sawasawa na simba, na uzima wa Adamu ulikuwa sawasawa na ndama, na mwana wa Adamu, amene Adamu anaitwa mwana wa Mungu, ilikuwa ni sawasawa na ilikuwa ni sawasawa na mahesabu yale ya mwenye uhai mfano wa mwanadamu. Na pale juu ya mraba wako Adamu alipewa mamlaka ikiwakilisha au ikileta michoro ya mahesabu kuonyesha zile zama za tai katika maarifa ya ufunuo. Watengelezwa baba. Adamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza Adamu. Na kwa nini alimfukuza? Mungu alikuwa anachora mchoro wake wa rehema kwa ghadhabu, na yote mawili ni sawa katika michoro. Maelezo baba. Ili Mungu alete vizazi viwili duniani, kizazi kimoja kwa ajili ya neema ambacho kile kilikuwa katika zama za roho, maelezo, na kile kizazi cha pili ni kile ambacho kinatokea katika zama za maumbo, ili na chenyewe kipokee hiyo hukumu ya Mungu, maelezo, ili Mungu abaki kuwa nani? Kuwa Mungu mkuu, Mungu mwenye sifa mbili, Mungu mwenye neema na Mungu mwenye ghadhabu, na yote mawili ni sawa kwa Yesu. Kazi kwako wewe uchague ni wapi unapaswa kukaa. Ndio maana Yesu anaachilia ujumbe wa mwisho wa kanisa ili watu wapate mahesabu kinabii kuelekea moja siku za mwisho. Barabara nzuri baba. Kwa Mungu ilibidi sasa aanze kutengeneza lile wazo lake na ule mchoro wa wazo lake kutoka zama za roho. Na kwa nini? Kwa sababu lazima Mungu huyu mashuhuri atengeneze wazo ambalo litathibitisha uwepo wake na litathibitisha kumthibitisha Mungu kwamba yeye ni Mungu ambaye hawezi kubadilika kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo. Ndipo Mungu anaanza kutembea na Ibrahim. Baada ya Ibrahim Mungu anatembea na Isaka. Baada ya Isaka Mungu anatembea na Yakobo. Baada ya Yakobo Mungu anatembea na Yuda pamoja na ndugu zake wanaunda taifa. Hapo unapata wenye uhai ngapi? Wanne. Wa kwanza anajulikana Ibrahimu, wa pili anajulikana kama Isaka, wa tatu anajulikana kama Yakobo, na wa nne anajulikana kama Yuda pamoja na ndugu zake. Na Yuda ndiye Mungu alitangaza ufalme mwanzo wa taifa la Israeli ambao ulikuja kuwa ufalme wenye nguvu sana katika zama zile za Daudi. Na ikumbuke kwamba Daudi yeye alikuwa ni Myuda katika maarifa ya ufunuo. Watengenezwa hapa. Tunataka kuona haya wakati tunataka kuingiza katika kipengele hiki cha siri ya 8 katika ufunuo maelezo, ili watu wapate maarifa ya ufunuo kuelekea moja siku za mwisho, kuona anwani maalum ambazo Bwana anataka kuziachilia ili ujue nini Mungu anazungumza kuelekea siku za mwisho katika ufunuo. Watengenezwa. Sasa unaona kabisa Mungu anatembea katika maarifa hayo.
Baada ya hapo taifa la Israeli limetokea, linaenda Misri. Mungu anaitoa kule Misri, anamtuma Musa, wanafika jangwani, Mungu anawapanga Waebrania kwenye anwani ile ile ya wazo lake lisiokuwa na hitilafu. Anamwambia Musa, waambie waliwapange Waebrania katika pande nne. Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31. Unachora mraba wako marefu na mpana sawa. Akamwambia mkono amini kwa beramu ya mashariki ambayo ndio mkono wako wa kuume, akamwambia utamweka Yuda awe mkuu, maelezo, na Yuda atasimamia Isakari na Zabuloni. Chini ya mraba wako akamwambia utamweka Reuben, na Reuben atakuwa mkuu wa beramu ya kusini, lakini ataongoza Simeon na Gadi. Akamwambia mkono amini upande wa beramu ya magharibi ambao ndio mkono wako wa kushoto wa mraba wako, alimwambia utamweka Ephraim awe mkuu wa beramu hiyo akiongoza Manase na Benjamini. Na pale juu ya mraba wako Mungu alimwambia, au kwenye ile beramu ya kaskazini akamwambia utamweka Dani awe mkuu wa beramu ya kaskazini, lakini Dani ataongoza Naftali na Asheri. Mungu akarejea mchoro ule ule wa wazo lake kuu kutoka kwenye zama za Roho, maelezo akionyesha mahesabu yale yale kutoka kwenye zama za Adamu. Sasa analeta kutengeneza zama za Israeli au zama za Waebrania, ili Mungu achore michoro yake miwili, mimi mchoro wake wa wazo lake kuu katika anwani mbili tofauti. Kwa nini? Ili kuleta ushahidi usio na shaka yoyote. Maelezo, ushahidi wa kwanza unapata kwenye maisha ya Adamu, ushahidi wa pili unapata katika maisha ya wana wa Ibrania, wana wa Israeli au Waebrania, ili kuonyesha kwamba hakuna mwanadamu yeyote chini ya mbingu hii anaweza kupata wokovu kwa njia ya jitihada ya akili yake. Maelezo hapa. Watu wameelewa hapa. Hakuna mwanadamu yeyote anaweza kupata wokovu kwa jitihada ya mawazo yake. Atapata wokovu kwa njia ya ufunuo wa Roho. Umeelewa hapa? Yes, haitokani na jitihada yako, bali inatokana na ufunuo wa Roho katika maarifa ya ufunuo. Umeelewa hapa? Watu wameelewa hapa? Lishike ili uweze kupata maarifa haya kuelekea moja siku za mwisho ambako Bwana anaachilia anwani yake maalum kabla ya kuja kwake, ili uweze kujua mahesabu yake kuelekea moja siku za mwisho. Sasa baada ya huo mchoro, Mungu akarudia tena mchoro huo ndani ya taifa la Israeli, akawatumia waamuzi, alafu anawapanga kwenye wazo lile lile kwa namna ile ile katika namna ya lugha ya kinabii. Lakini ukisoma huwezi kuona kwa sababu Mungu alisubiri kwanza afunue katika kuelekea moja siku za mwisho, ili leo wewe uweze kupata maarifa haya, ujue kwamba ulichaguliwa na Yesu kutoka kwenye zama za Roho, ili usichanganyikiwe na mifumo na udanganyifu wa makanisa yaliyoko leo, makanisa yote ya dini na makanisa yote ya Kiprotestanti na makanisa yote ya Kipentekoste ambayo yameacha wazo kuu la Mungu, wameingia katika jitihada ya kutengeneza maakili na kutengeneza hoja na kutengeneza nadharia na kutengeneza theolojia ambazo hazitokani na Bwana. Wataelezwa labda. Na tukisema hivi hawataki, lakini ndivyo ilivyo katika ufunuo. Belezole wamemwacha Bwana katika maarifa. Ndio maana Yesu anaachilia anwani zake kwa ajili ya kuonya ili watu wote waweze kugeuka, watubu dhambi, waweze kumpokea mwamba mashuhuri Yesu katika anwani yake ya ufunuo kuelekea moja siku za mwisho. Sasa kuna jambo ambalo nataka niwaonyeshe kabla sijaingia kipengele cha series ya 8 leo katika ujumbe mashuhuri kabisa Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha mambo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Watu wameelezwa labda. Twende haraka ndugu, kwa sababu tuwe kwenda na muda, sawa? Twende haraka kidogo, twende na muda. Waamuzi na tafsiri yake kutoka katika lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya, ili kuleta anwani maalum kabla ya kuja kwa mwamba mashuhuri ya Yesu kuelekea moja siku za mwisho. Sasa tuliona, nataka nionyeshe mambo hapa kabla sijaingia katika hatua ya katika series hii, series ya 8 ya ujumbe huu mashuhuri Yesu wa Yesu. Niliwaambia tulipokuwa kwenye zama za Roho, Bwana alitupanga katika namna mraba. Belazuri, na hapa katikati alikaa mwamba mashuhuri Yesu. Funuo mambo Belazuri, watu Belazuri, na mkono wako wa kuume hapo unaandika zama za simba. Zama za nini? Za simba, na hapa chini andika zama za ndama. Watu Belazuri, mkono wako wa kushoto unaandika zama za mwanadamu, na hapa juu unaandika zama za tai. Sasa tuliona kwenye zama za simba anakaa Paulo na nani? Na Ireneo. Ireneo. Watakatifu wa Bwana wote wanaofuatilia ujumbe huu na jumbe zingine zozote kuelekea katika ujumbe wa nane wa kanisa, anwani hizi mtu yote asiongeze chochote wala asipunguze chochote, aziache kama zilivyokaa katika ufunuo. Belazuri, kwa sababu ni Bwana mwenyewe mashuhuri Yesu alizileta kama zilivyo na zinahubiriwa kama zilivyo, na yoyote inahubiri kama zilivyo. Belazuri, ili kuonyesha makazi ya watakatifu kutoka kwenye zama za Roho kuja katika zama za maombi za Agano la Kale, kutoka kwenye zama za Mungu za Agano la Kale kuja katika zama za Roho za Agano Jipya, ambao leo Yesu anamaliza ujumbe mwisho wa kanisa, ili watu wapate mahesabu kujua wapi wanapaswa kuwa. Belazuri, kabla kuja kwa mambo mashuhuri Yesu. Belazuri, Sogea kwa hapa ili wengine kule waweze kulipata katika ufunuo. Maelezo. Kwa hapa tulisema hapa anakaa Paulo na Ireneo. Haya ndio makazi ya watakatifu kutoka kwenye zama za roho. Na kwenye eneo la ndama hapa anakaa Martin na hapa anakaa nani? Kolumba, wataendelezwa na kwenye eneo lako la mwanadamu, na kwa wale wanaofuatilia maelezo, Simba anakaa mkono wako kuume, anakaa Paulo na Ireneo. Chini mraba wako anakaa zama za ndama, anakaa Martin na Kolumba, na mkono wako kushoto mraba wako eneo la mwanadamu maelezo, anakaa Martin Luther, Martin Luther, na hapa juu anakaa John Wesley. Wataelewa John Wesley, yes. Maelezo. Kwa hiyo anakaa Martin Luther na John nani? John Wesley katika michoro ya kinabii. Na hapa juu kwenye zama za tai anakaa Elia wa nne, Elia wa nne, William Branham na Elia mangapi? Elia wa tano, ambaye ulimwengu leo unamsubiri kuelekea moja siku za mwisho ili watu wote wapate kujua. Sasa hapa unapata Simba, Paulo na Ireneo, maana Paulo anakuwa namba 1, Ireneo anakuwa namba 2. Maelezo hapa. Ndama huyu hapa, Martin anakuwa namba 3, Kolumba anakuwa namba 4. Alafu mwanadamu huyu hapa anakaa Martin Luther anakuwa namba 5, John Wesley anakuwa namba 6. Na hapa kwenye eneo la tai Elia wa nne, William Branham anakuwa namba 7 na Elia wa tano anakuwa namba 8. Hizi ni namba za ujumbe, hazibadiliki katika namna yoyote ile. Maelezo ni namba za ujumbe duniani. Yesu alikuwa amezitengeneza hii mahesabu haya ili kupata namba za ujumbe ndani ya wazo la kuu, yaani wazo kuu la Mungu lisilo na hitilafu ambalo Yesu alilitengeneza kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za mambo. Ndio maana unaona Adamu alipewa jambo hili, Waibrania walipewa hili, na watu wa mataifa wanapewa nini? Hiyo hiyo ambayo haiwezi kubadilika katika mchoro. Maelezo watu baba, tuende taratibu ili muweze kupata mahesabu haya, maelezo, ili tujue anwani hizi kuelekea moja siku za mwisho, ili watu wote wapate kujua maarifa ya ufunuo wa Bwana. Maelezo. Na ikumbukwe hapa tunakula mkate wakati wote tunakunywa divai. Hapa hapa maelezo tunakula mkate, mkate ni wazo kuu la Mungu, divai ni roho ya Mungu ambaye leo anazungumza kati mbele yako ili uweze kupata mahesabu kuelekea moja siku za mwisho. Sasa haya hayatokani na akili yote ya wanatheolojia wala akili yote ya cosmology ulimwenguni. Lazima awe ni Yesu mwenyewe ambaye ndiye roho wa zama zote, awe anaachilia anwani hizi kabla ya kuja kwake, ili watu wote wapate kujua anwani hizi maalum. Maelezo. Sasa hivi ilivyo kwamba Paulo anakuwa namba 1, Ireneo anakuwa namba 2, Martin namba 3, Kolumba namba 4, Martin Luther namba 5, John Wesley namba 6, Elia wa 4, William Branham anakuwa namba 7 na Elia awamu ya 5 yeye anakuwa namba 8. Sasa unachukua hivi, chukua namba 1 Simba katika wale wenye uhai, kwa sababu wenye uhai wenyewe wana namba zao. Simba anakuwa mwenye uhai anakuwa na namba 1, ndama anakuwa namba 2, mwanadamu anakuwa na ngapi? Namba 3. Hizi kumbuka, sio namba za ujumbe, ni namba zinazotabiri uhai, namba zinazoficha wazo la Mungu, namba zinazoficha nani yuko katikati. Sikiliza hiyo, maelezo labda. Nani yuko wapi? Kati kati. Ndio maana atakapotokea mjumbe yeyote katika zama zozote, kila mjumbe ana ujumbe wake, na ule ujumbe unapokuja huo unamtambulisha nani yupo kati kati katika namna za kinabii ambazo Mungu alizificha kutoka kwenye zama za roho. Watu wameelezwa labda. Twende taratibu uweze kuelewa siri hii mashuhuri kabisa ambayo Bwana anaiachilia kuelekea moja siku za mwisho ili upate kujua. Kwa hiyo simba yeye anakuwa namba 1. Nini anazungumza huyu? Huyu ana anwani yake, anaeleza, anamuelezea huyu. Kwa nini huyu hapa anaeleza kwamba huyu ndiye simba wa kabila ya Yuda, na simba akiunguruma ni nani asiogopa? Simba akitoka mafichoni wapi? Akitoka kati kati ya mraba wake ajifunue kati ya watu mataifa, nani asiogopa?
Amina.
Na hii ndio Ufunuo sura 10. Ndio maana hiyo malaika ya Ufunuo sura 10 mstari wa kwanza mpaka 7, maandiko yanasema kwamba aliunguruma kama simba aungurumavyo, akionyesha anwani zake maalum kupitia mchoro huu wa kinabii kuelekea moja siku za mwisho. Ndio maana Bwana anaachilia mambo haya ili upate kujua mtakatifu wa Bwana.
Amen.
Lakini huyu mwana wa mfano wa ndama, Bwana huyu hapa yuko hapa, yeye anamweleza nini huyu? Huyu jamaa anapotoka kwenye maficho, Bwana huyu anapogeuka, Bwana lazima alete msamaha wa dhambi katika ufunuo.
Amina.
Watawazo.
Lakini huyu mwenye uhai mfano wa mwanadamu huyu hapa anaeleza nini huyu? Anamtangaza nini? Anasema oh, huyu atakapotokea lazima pasipo shaka yote, lazima watu watakubalika ndani ya ufalme. Yaani yeye atawakubali wanadamu ndani ya nini? Ndani ya ufalme wake katika michoro ya kinabii. Watu. Lakini mwenye uhai mfano tai anamweleza nini huyu? Anawaambia kuna namna mbili hapa anaeleza huyu mwenye uhai mfano wa tai, kwa sababu maandiko yanasema mwenye uhai mfano wa tai arukae. Tai afanyeje? Arukae. Huyu anamweleza nini huyu? Pasipo shaka yote anaeleza siri zote za ufunuo kwamba huyu ndiye mfunuzi wa zama zote katika michoro ya kinabii kuelekea moja ya siku za mwisho. Ndio maana Bwana anaachilia anwani hii. Sasa Paulo alipotokea alitangaza nini? Nini alitangaza Paulo? Ndio maana ukisoma kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 10 mpaka mstari wa 15 alikuwa anamtambulisha huyu wakati ni nani hasa katika anwani. Kasome kitabu cha Waebrania sura 7 mstari wa kwanza mpaka 7. Nini alikuwa anamtambulisha? Aliwaambia huyu alifananishwa tu na mwana wa Mungu, lakini yeye ndiye Mungu wa zama zote katika maarifa ya ufunuo. Watu baba. Maelezo baba. Martini alimtambulisha nini huyu? Maelezo katika ufunuo. Martini alileta maarifa kutambulisha kwamba lazima tutaendelea kubeba lile wazo kuu la Mungu katika zama zozote zile, zama zozote zile, zama za mauaji. Wakati dola ya Roma ilipoinuka duniani kuanzia mwaka 325 mpaka kufika karne ya 15 iliwaua watakatifu wa zama zile, lakini kipindi hiki cha Martin waliendelea kudumu katika wazo kuu la Mungu. Maelezo, Kolumba akaendelea kudumu katika wazo kuu la Mungu. Martin Luther akaanza kutoka kwenye udanganyifu katika zile zama za giza, akaleta ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. John Wesley akaja na ujumbe wa utakaso ili watu waache mifumo ya dhambi ya dunia. Belezo, Eliya wa 500, Eliya wa 400, William Branham aliwaambia watu wote wa dunia watoke kwenye miungu watatu. Mungu hana nafsi tatu, bali Mungu ana ofisi tatu. Eliya wa 500 atakapotokea duniani atawaambia sikilizeni, Belezo, Mungu amezungukwa na wenye uhai wanne. Na ndio maana leo unaona mahesabu haya yanapangika, hayako kwenye rekodi yoyote ya ulimwengu, haikutokea katika zama zozote. Yesu akafunua siri zake za kimaandiko, siri zake za kinabii kuelekea moja siku ya mwisho. Ndio maana unaona anazungumza ili wewe upate kujua mahesabu ya wazo kuu la Mungu kutoka kwenye zama za roho. Yesu aliwaza nini na nini anaenda kumaliza katika wazo lile lile lisilokuwa na hitilafu na wala halibadiliki katika michoro yake. Watumeelewa? Sasa kutoka kwenye zama za roho na haya makazi, Bwana akabidi alete anwani hii ya makazi haya azilete katika zama za maumbo. Bwana akamuumba Adamu, na Adamu alikuwa ndiye mwakilishi wa watakatifu wote kutoka kwenye zama za roho. Narudia tena, Adamu ndiye aliyekuwa mwakilishi wa watakatifu wote kutoka kwenye zama za roho. Wataelewa wewe? Unachora mraba wako pili hapa. Wataelewa katikati mwandike Adamu ndiye alikuwa anawakilisha mchoro huu wa kimahesabu. Wataelewa wewe? Adamu weke hapa. Kuna huko kushoto Adamu alipewa ufunuo. Andika tu ufunuo. Umeelewa? Chini ya mraba wako Adamu alipewa uzima. Kuna huko kushoto mraba huu Adamu aliitwa mwana wa Mungu. Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Ndio maana tuliona katika jumbe zingine hakuna mwandishi yeyote hakuna mwanatheolojia yeyote duniani anaweza akaleta uthibitisho kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki kwamba Yesu aliwahi kuwa mwana wa Mungu. Maana huwezi kuliona. Umeelewa vizuri? Huwezi kuliona, utagundua kwamba mwana wa Mungu pale mwanzo alikuwa ni Adamu. Na hii ni kwa mujibu wa Luka sura ya 3 mstari wa 38. Lakini ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 inathibitisha mwana wa Mungu alikuwa nani? Alikuwa ni Adamu katika michoro ya kinabii. Bwana, na hapa juu Adamu alipewa mamlaka, mamlaka. Kwa hiyo Adamu akawa amepewa mambo makuu manne. Watu akapewa ufunuo, akapewa uzima, akaitwa mwana wa Mungu pale mwanzo, na hapa juu akawa ni mtu mwenye mamlaka. Sasa kama mwanzo Adamu alikuwa ni mwana wa Mungu, mwishoni Adamu atakuwa nani? Mwana wa Mungu. Narudia tena, kama pale mwanzo Adamu alikuwa mwana wa Mungu, basi jueni na mwisho Adamu atakuwa nani? Atakuwa mwana wa Mungu. Na Adamu, kumbuka, ndiye mwakilishi wa watakatifu wote kutoka kwenye zama za roho. Kama Adamu pale mwanzo akiwa mwakilishi wetu aliitwa mwana wa Mungu, basi wajue katika ujumbe wa siku za mwisho Adamu na wawakilishi wake wote ambao ni sisi wateule tutarudi tena kuwa nani? Wana nani? Wana wa Mungu katika maarifa. Wataelezwa naye. Ndio maana ujumbe wa siku za mwisho lazima utambulishe Yesu kama ndiye Mungu mkuu, Yehova wa zama zote katika ufunuo, ili kupata Anwani maalum ya ukombozi. Watu tuende taratibu hapo katika uchumi. Sasa tunataka kuona michoro. Ndugu, naomba mfanye marejeo kidogo tunapokwenda kwenye ujumbe huu katika series ya 8 ambayo moja kati ya series mashuhuri sana ambayo Bwana anaiachilia katika ujumbe mashuhuri wa Yesu kabla kuja kwake, ili watu waweze kupata anwani hizi kuelekea moja siku za mwisho. Naomba fungua kitabu kile cha, fungua kitabu cha, tuanze na yes, fungua kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 7 tupate siri hii ya ufunuo. Na ikumbuke kwa ufunuo huu, mkono wako kuume mraba huu, ufunuo huu ambao tunazungumza hapa, Bwana Bwana, yani mkono wako kuume ufunuo maana yake ni sana zama za simba zilizokuwa katika zama zile za roho. Na hapa chini ya mraba wako tunaita uzima wa damu, ilikuwa ni sawa sana zama za ndama. Na hapa mkono wako wa kushoto mraba wako tunaita zile zama za mwanadamu. Mwanazuri, Adamu yeye ndiye alikuwa mwana wa Mungu. Mwanazuri, na hapa ndiko inatambulisha zile zama za mwanadamu katika ufunuo. Na hapa juu ya mraba wako tunaita Adamu alikuwa ni mtu mwenye mamlaka, lakini hapa ilikuwa inaelezea zile zama za tai kutoka kwenye michoro ya Agano, kutoka kwenye michoro ya zama za roho kwenda katika zama za maombi katika michoro ya kinabii. Sasa tayari tumeshapata ufunuo, kumbe ni simba, ndama kumbe uzima kumbe ni ndama, na mwanadamu mwana wa Mungu maana yake ni mwanadamu, mwana wa damu Mwanazuri, na mamlaka maana yake ni mwenye mfano wa tai katika maarifa. Utagundua Adamu alituwakilisha kutoka kwenye wazo kuu la Mungu kuleta maarifa haya ya ufunuo. Sasa kutoka kwenye zama zile za roho tuliona simba anakaa Paulo na Ireneo, ndama anakaa Martin na Kolumba, mwanadamu anakaa Martin Luther na John Wesley, na tai anakaa Elia Umeme, William Branham, William Matano. Lazima mchoro huo ukubaliane katika michoro ya kinabii. Lazima Adamu awe amepewa kwanza Belezori kabla kwenda kwa Waebrania na kabla kuja kwa watu wa mataifa. Wataelezwa na naomba tusome hiyo waraka kwanza, waraka pili Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7, tuone maarifa hayo ya ufunuo kuelekea moja siku za mwisho. Ndio ndugu yangu.
Amina. Kitabu ni cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7.
Amina, amina, ndio.
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema.
Amina. Sasa hapa tunapata kuna imani, andika hapo juu kwenye eneo la ufunuo Malazari, na wema andika hapa kwenye eneo la ufunuo Malazari.
Amen.
Twende vizuri hapa, ndio. Twende haraka ndugu.
Katika wema wenu maarifa,
Hapa unaandika maarifa kwenye eneo la uzima.
katika maarifa yenu kiasi,
Kiasi unatia kwenye eneo la uzima.
na katika kiasi chenu saburi,
Saburi unatia kwenye eneo la mwana wa Mungu Malazari.
na katika saburi yenu utauwa,
Utauwa unatia kwenye eneo la mwana wa Mungu, ndio.
na katika utauwa wenu upendano wa ndugu,
Upendano wa ndugu unatia kwenye eneo la mamlaka ya damu, ndio.
na katika upendano wa ndugu upendo.
Upendo unatia ndani ya mamlaka ya damu. Sasa angalia hapa. Niliwaambia ukiona nahubiri usifikiri narudia. Kama unahisi narudia utakuwa umepitwa. Hizi ni prophetic messages, ni huduma, ni chumbe za kinabii. Bwana, mimi sirudii. Kila mmoja anakuja katika engo yake. Bwana, watakatifu wa Bwana watanielewa katika siku zinazokuja. Wale ambao watafuatilia video hizi, Bwana, na wale ambao watapokea ujumbe huu watanielewa wakati huo. Bwana, kila mmoja hapo usifikiri narudia, ni engo nyingine ambayo Bwana anazungumza katika ufunuo. Bwana, sasa hapa anasema hivi, katika imani yenu, maana yake nini? Ufunuo huleta imani. Unaelewa hapa? Sio dini ileta imani, sio dhehebu inaleta imani. Ufunuo wa Roho ndio unaleta nini? Imani. Watu wa na ufunuo wa Roho unaleta nini? Wema. Tumemaliza ile eneo la kwanza. Watu wa tunakuja kwenye eneo la uzima wa damu. Uzima wa damu, uzima unaleta maarifa, na uzima huleta nini? Kiasi. Na uzima unaozungumza sio uzima wa kibiolojia ulionao, nazungumzia uzima wa Roho, na yule Roho mfunuzi mambo ambayo ni Yesu, ndio nazungumza habari zake. Mathayo maelezo. Tunakuja kwenye eneo la saburi, kwa nini kwenye eneo la mwana wa Mungu? Utagundua kwamba mwana wa Mungu yeyote lazima atakuwa na saburi, na saburi maana yake ni uvumilivu. Uvumilivu uliojikita kwenye wazo la Mungu, hata kama atendewe mara 3, mara 7, mara 8, mara 1000. Bwana, saburi ya mteule, Saburi ya mwana wa Mungu aliyejikita kwenye ufunuo wa Roho hatachoka katika kuachilia msamaha wa dhambi. Bwana Yesu. Kwa nini? Yeye naye ni sehemu ya Mungu mdogo. Na watu wengi hawajui kwamba unapomsamehe mwenzako kumbe umemsamehe dhambi yake. Bwana Yesu. Twende taratibu ulipate. Ndio maana kanuni ya wokovu, usiposamehe huwezi kusamehewa. Hiyo unaelewa? Usiposamehe huwezi kusamehewa. Ukisamehe maana umesamehe dhambi yake. Na yule mtu akienda mbele za Mungu akitubu, Mungu anamsamehe kwa sababu tayari Mungu mdogo katoa msamaha wa dhambi. Wewe unawezaje kuzuia? Mungu atakuwa amejichanganya mwenyewe katika ufunuo. Hawezi. Ndio maana kuna siri nzito sana ya watakatifu wa Bwana katika kuishi. Ndio maana hapa anasema mwana wa Mungu anakuwa na saburi, na saburi maana yake ni uvumilivu usio na kikomo katika lugha za kibiolojia. Hata kama watu wanalipima katika roho, wanapima katika maumbo, hawatalipata. Mbona wewe umetendewa sana? Wasema amina. Taendelea tena kutenda kwa sababu mimi ni Mungu mdogo na Mungu mdogo hachoki. Bwana Yesu, kama vile alivyokuwa Mungu mkuu Yesu hachoki. Yesu angechoka leo dunia nzima, watu wote duniani tungekuwa tayari kumeshaondolewa duniani. Aliendelea kuvumilia katika kilele chake cha uvumilivu ambayo tunazungumza habari za Yesu. Na mwana wa Mungu lazima atakuwa na utauwa. Nini maana utauwa? Utauwa maana yake ni usafi wa kuanza kuacha mitindo na fashenia na taratibu na kila aina ya takataka za ulimwengu. Umeelewa? Kwa hiyo mwana wa Mungu atakuwa mtaua. Umeelewa? Hii mnaelewa? Na hapa tunakuja kwenye mamlaka. Umeelewa? Mamlaka ya Mungu yanaleta upendo wa ndugu au upendano wa ndugu. Na mamlaka ya Mungu yanaleta nini? Upendo. Na upendo ndio kilele cha mamlaka ya Mungu duniani. Watu tuende taratibu katika michoro ya kinabii ili uweze kupata anwani hizi maalum kuweka moja siku za mwisho. Sasa hapa huu ndio mchoro ambao Adamu alituwakilisha. Kwa nini? Ufunuo maana yake ni simba, imani maana yake Paulo, wema maana yake ni Ireneo. Maana uzima maana yake mwenye uhai mfano wa ndama, maarifa maana yake ni Martini, na kiasi maana yake ni Kolumba. Eneo la mwana wa Mungu, mwana wa Mungu sasa mwenye uhai mfano wa mwana, mfano wa mwanadamu. Mwana saburi ilikuwa ni sasa na Martin Luther, na utauwa ulikuwa sasa na John Wesley. Watu eneo la mamlaka ilikuwa ni mamlaka ni sasa na tai. Mwana na upendano wa ndugu ulikuwa ni sasa na William R. Branham Elia 400, na upendo ulikuwa ni sawa na Elia 500 ambao ulimwengu leo unamsubiri kuleta anwani maalum kwa moja siku mwisho, ili watu wote duniani watubu dhambi, warudi ndani ya wazo kuu la Mungu lisilokuwa na hitilafu wala halijawahi kukosewa, na wala halijawahi kuwa limepungua, limetimia katika maarifa, linabaki vile vile katika michoro yake, kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo za Agano la Kale, kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za roho za Agano Jipya, ili kupata mahesabu ya ukombozi, ili watu wote wapate kujua kwamba Yesu ndiye anwani maalum ya uwepo wa Mungu duniani. Ndani ya Yesu tunasema ndiye Mungu mkuu Yehova zama zote katika michoro yote. Watu Adamu alipotenda dhambi, Mungu alimfukuza kwenye wazo. Kumbuka hili wazo ndio ile Theologos tunazungumza habari zake, ambayo imetokana na maneno mawili ya Kigiriki. Theo maana yake ni Mungu na logos maana yake ni wazo. Maana Theo kwa maana ya T-H-E-O. Hii hapa Theo maana yake ni Mungu kwa Wagiriki au Yunani, na logos ni L-O-G-O-S, Theologos. Kwa ukilinganisha utapata Theo nini? Theologos. Maelezo baba. Theo maana yake ni Mungu na logos maana yake ni wazo. Wazo la Mungu na yule Mungu ni roho. Wataelewa baba. Ukirudi kwa Waebrania neno theo, ukitaka kupeleka katika lugha ya Kiebrania neno theo maana yake ni Eloi. Kwa Waebrania Mungu ni Eloi. Maelezo. Ndio maana ukisoma Biblia hii ya Kiebrania tulionayo ambayo leo imetafsiriwa maelezo kutoka kwa lugha ya Kiebrania maelezo. Nikwambie hii Biblia tulionayo hii ndio ya Mungu mkuu Yesu.
Biblia
Hii hapa. Hili ndio wazo la Mungu kutoka kwenye zama za roho kuja katika zama za maumbo za Adamu, kutoka zama za maumbo za Adamu zikaja kuja katika zama za maumbo za Waebrania, kutoka kwenye zama za maumbo za Waebrania Yesu anazileta katika zama za roho za Agano Jipya ambazo tunaziita zama za roho za watu wa mataifa yote duniani. Hili wazo la Mungu hili ndio wazo la Yesu Kristo, Mungu mkuu, Mungu mfunuzi wa mambo. Maelezo, hili wazo halibadiliki. Hakuna mwanadamu yeyote wala kikundi chochote cha watu duniani wanaweza kuongeza chochote kwenye hili wala kupunguza chochote.
Hii itabaki vile vile katika maarifa. Wataelezwa. Sasa hii wazo la Mungu ambayo tumeliona hapa kutoka kwenye zama za roho na yale makazi manne ya simba, ndama, mwanadamu na tai katika mchoro. Maelezo hili wazo halibadiliki. Maelezo halibadiliki katika namna yote, halibadiliki. Na ndio maana niliwaambia Biblia hii Biblia ambayo leo hii tunaita ni Biblia ya Waebrania. Lakini kabla Biblia hii haijawa kuwa Biblia ya Waebrania, hii Biblia ilikuwa inaitwa Biblia ya Adamu. Na kabla Biblia hii kuwa Biblia ya Adamu, ilikuwa ni Biblia ya watakatifu wote kutoka kwenye zama za roho. Kabla ya kuwa Biblia ya watakatifu wote kutoka kwenye zama za roho, Biblia hii ilikuwa Biblia ya mambo ya shughuli Yesu. Alikuwa nayo katika mchoro wakati anafanya mtayarisho wa wazo lake, namna gani itatokea akiwa kwenye zama za roho, akiwa peke yake kabla ya kuumba chochote, akawaza wazo lake kuu. Alafu ndipo akaanzisha zama za roho za pili, yeye akiwa pamoja na watoto wake, alafu akatusomea kitabu hiki. Watu wa alisoma hii Biblia mbele yetu katika kikao kikuu cha watakatifu wote kule juu mbinguni, kabla ya kuja katika zama za maumbo. Ndio maana Adamu alipoletwa Adamu, ilibidi Mungu amsomee lile wazo kuu la Mungu. Ndio maana ukisoma maandiko yanasema utakula matunda yote ya miti ya bustani, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Watu wameelewa? Matunda ya mti wa bustani ni yapi? Hapa katikati kuna mti wa uzima, na huo uzima ni Yesu. Mkono huu hapa kuna mti unaitwa simba, mwenye uhai mfano wa simba au ufunuo. Waliona wenyewe. Hapa kuna mti unaitwa mti uzima, mlezo, au hii hapa tunajulikana kama mti huu unaitwa mwenye uhai mfano wa ndama. Alafu hapa kuna mti huu unaitwa mwana wa Mungu, mlezo, mlezo, au unajulikana kama mwenye uhai mfano wa mwanadamu. Na hapa chini huu mti uliitwa mamlaka au ulijulikana kama mwenye uhai mfano wa tai. Sasa huu mti wa uzima ulioko hapa kati ulipeleka uhai huku, yani mzizi mmoja ukaenda ukatengeneza mti mwingine, ukaja ukazalisha mti, ukazalisha mti, ukazalisha mti. Sasa Mungu anamwambia matunda yote ya miti ya bustani. Kwa nini? Kuna mti namba 1 huko hapa katikati, alafu hapa kuna mti namba 2, hapa mti namba 3, hapa mti namba 4, hapa mti namba ngapi? 5. Musa aliandika vitabu 5. Umeelewa? Kitabu cha kwanza cha Mwanzo, Musa alificha siri hii ya Adamu. Mwenye masikio na asikie. Umeelewa? Musa aliandika vitabu 5. Kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha pili kinaitwa kitabu cha Kutoka. Kitabu cha tatu kinajulikana kama kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu cha nne kinajulikana kama kitabu cha Hesabu, na kitabu cha tano kinajulikana kama kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sasa kitabu cha Mwanzo weka hapa katikati. Umeelewa? Utagundua mti wa kwanza huu hapo. Kasome kitabu cha Mwanzo, utagundua ni mti wa uzima uko pale katikati, umepandwa pale. Lakini ukisoma unaona nyaraka imeandikwa, lakini katika lugha za kinabii tukichungulia tunauona mti wa uzima. Alafu ule mti wa katikati ukapeleka uhai. Kwa nini? Angalia kilichotokea kwenye kitabu cha Mwanzo ndicho kilichotokea kwenye Kutoka. Kwa nini? Kutoka nini? Kutoka wapi? Rudi pale Mwanzo, nani alitoka? Adamu alitoka kwa Mungu, anaangukia kwa Ibilisi. Ibrahimu anatoka kwenye mifumo ya dhambi, anarudi nchi ya Kanaani. Watu wa Waebrania kutoka huko. Waebrania sasa wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Utagundua kitu kile, utagundua uhai unaozungumza katika maarifa. Wenye masikio na asikie. Alafu unakuja kitabu cha pili kinaitwa Mambo ya Walawi, kinakaa hapa chini. Mambo ya Walawi kinazungumza nini? Kimechukua uhai kutoka huko. Mambo ya Walawi nini? Tafuta hapa katikati. Mambo ya Walawi maana yake ni utoaji wa dhabihu. Nani alitoa dhabihu mara ya kwanza? Utagundua hapa Mungu mkuu Yesu alifanya dhabihu ya kwanza. Adamu alipotenda dhambi, Mungu alimtengenezea mavazi ya ngozi Adamu na Hawa. Ngozi huwezi kuipata isipokuwa umechinja. Bwana alifanya dhabihu pale mwanzo. Watu wa Kasome kitabu cha Mwanzo sura 22, utaona Ibrahimu anatoa dhabihu ya pili katika maarifa Ufunuo. Watu wa hapa. Umeelewa? Na utagundua dhabihu nyingine ya tatu katika kitabu cha Mwanzo, unagundua Habili anakufa, anauawa kwa ajili ya kuchora mchoro wa ukombozi wa wanadamu duniani. Watu wa hapa. Utagundua mambo ya Walawi yako wapi? Utagundua kumbe huu mti uzima ulipeleka uhai huku. Nenda kwenye Hesabu. Hesabu inakaa mkono wako kushoto mraba. Ni mti huo. Lakini hii hesabu lazima ipate hesabu kutoka huku kwenye Mwanzo. Nini kipo huku? Utagundua Mwanzo sura 49, Yakobo anawahesabu watoto wake. Anamhesabu wa kwanza mpaka wa mwisho katika Ufunuo. Na mwenye masikio na asikie. Na hapa juu unapata kumbukumbu la Torati.
Nini maana ya kumbukumbu? Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa siri za kibibilia. Watakatifu wa Bwana. Neno kumbukumbu. Bwana, kwa nini Musa anaita kumbukumbu la Torati wakati Waebrania ndio waliokuwa wanatekeleza Torati wakati huo? Wataelewa? Kwa nini iliitwa kumbukumbu? Iliitwa kumbukumbu ya sheria ya Adamu. Kwa nini? Kabla ya Waebrania Adamu alipewa nini? Alipewa sheria. Wataelewa? Umelipata vizuri. Lisikupite kwa sababu naona wengine linawapita. Linapita juu. Ukija kulipata labda utalipata baada ya miaka 10 ijayo. Bwana, hizi ni jumbe za kinabii. Jumbe za kinabii unatakiwa sikio lako la rohoni na jicho lako la rohoni linase kwenye maarifa haya. Ndio maana tunarekodi hapa. Mimi nahubiri hapa, lakini nahubiriwa na watakatifu wengine watakaotokea baadaye. Wala wengine watatokea baada ya miaka 10, miaka 5, miaka 15, 30, 35, 40. Wala watakutokea wapokea ujumbe huu kwa moja siku za mwisho. Wala kwa hiyo nazungumza hapa na wewe, lakini nazungumza pia na watakatifu wengine kutoka kwenye mataifa yote ya dunia, kwa sababu hizi jumbe zitakwenda kwenye mataifa yote ya ulimwengu. Kwa hiyo unapokaa na kusikia hizi jumbe, lazima uwe msikivu sana katika ufunuo. Bwana Baba. Ndio maana unasikia anwani ambazo haziko kwenye rekodi yote ya ulimwengu. Na niliwaambia moja kati ya mambo ambayo yataishangaza dunia, mahubiri yanahubiriwa au jumbe Yesu anaziachilia haziko kwenye rekodi yoyote ya dunia. Unless otherwise watu waanze kuzihubiri sasa. Kwa nini zilifichwa? Yesu alikuwa anasubiri mpaka wakati huu. Sasa ukizungumza hivi wengine wanakwambia jamaa labda anapenda sifa. Mwanzo anajisifia. Sikilizeni, jumbe hizi ni za Yesu. Sina ujumbe mimi, sikuzaliwa na ujumbe. Ile ninachojua Yesu alinipa ujumbe huu. Wakati Bwana ananipa nafasi ambayo alinipa yeye na alinifundisha katika ufunuo, akaniambia nenda kaseme na watu wa mataifa wapate kujua anwani zangu maalum. Wataelewa. Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho Yesu mwenyewe aliniambia. Aliniambia jumbe hizi haziko kwenye rekodi zozote yoyote ya dunia. Nilificha mpaka wakati wa mwisho ili niseme baada ya udanganyifu kufika kilele cha dunia. Bwana Yesu anazungumza kuelekea moja ya siku za mwisho, upate anwani maalum ili uweze kutubu dhambi, uweze kugeuka na kupokea anwani maalum za Yesu. Na niliwaambia jumbe hizi chukua, nenda kamuulize Yesu, ingia kwenye maombi, ingia mlilie Bwana, mwambie nataka kujua nini Mungu unazungumza. Maelezo Yesu atakuja mbele yako, atakufunua. Maelezo wewe. Kwa hiyo twende taratibu ili uweze kulipata, lisikupite takatifu, na ndio tumaini langu ni kuona kwamba umelipata katika maarifa, watu umelipata vizuri. Sasa angalia huu mchoro, Adamu ametenda dhambi, Mungu anamfukuza kwenye wazo lake. Mungu sasa ili aonyeshe, na niwaambia Adamu alipewa anwani ya maumbo kutuwakilisha kutoka kwenye zama za roho. Lakini Adamu kuna kitu alipewa kingine cha pili ambacho hakikusema, amini, kilifichwa kwenye Biblia ya Kiebrania, hakikuhubiriwa katika zama zozote. Yesu akiwa kwenye zama za roho, wakati amefanya utarishi wa hii Biblia. Leo kuna kitu ambacho Bwana anataka kukisema ili ukipate. Wakati Yesu anafanya utarishi wa wazo lake kuu, nilimwambia Mungu akiwa kwenye zama za roho au enzi ya roho, akiwa peke yake, Yesu alipotea, hakuwa na mambo manne. Yesu hakuwa Bwana wa mabwana, Yesu hakuwa Bwana wa majeshi, Yesu hakuwa Mungu wa miungu, wala Yesu hakuwa mfalme wa wafalme. Kwa nini alikuwa peke yake, hana watu? Mfalme hawezi kuwa mfalme isipokuwa mfalme umetangazwa na raia wapo. Wataelewa vizuri? Bwana hawezi kuwa Bwana isipokuwa ana watumwa. Bwana wa majeshi hawezi kuwa Bwana wa majeshi isipokuwa kuna majeshi. Mungu hawezi kuwa Mungu pasipokuwa na watu. Unaelewa vizuri? Na mfalme hawezi kuwa mfalme kama hakuna raia. Sasa yuko peke yake, raia hana, watu hawapo, hana watumwa. Bwana Yesu hana. Hana watumwa, hana jeshi, anawezaje kuwa Bwana majeshi? Ndiko Yesu akawaza wazo lake kuu likiwa na mchoro wa mahesabu, akiweka nakili zake za kinabii kuchora wazo lake lisilo na hitilafu, ili watakatifu tutokee ndani ya wazo na wale wana wa adui watokee katika wazo, ili yote mawili yawe sawa, mmoja apokee neema na mwingine apokee ghadhabu. Kwa nini? Mungu ili awe Mungu, ili Bwana awe Bwana, ili Bwana wa majeshi awe Bwana wa majeshi, ili Mungu awe Mungu wa miungu, ili mfalme awe mfalme wa falme, lazima kuwe na mambo mawili mbele yake. Tunaanza na Bwana, Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana anakuwa na watumwa, sawa? Wataelewa vizuri? Sasa zamani katika michoro ya Agano la Kale, Mtu alikuwa ananunua watumwa kutokana na sababu zifuatazo. Moja, mtumwa mwenyewe kutokana na hali mbaya ya maisha alikotoka, anakuja kujiuza mwenyewe kwa bwana wake. Anasema mimi niko tayari, maelezo ninaona wewe umefanikiwa, mimi niwe mtumwa tu. Ilikuwa njia ya kwanza, mtumwa bwana anapata watumwa. Maelezo. Njia ya pili ilikuwa watu wametenda dhambi, watu wamefanya mabaya, aidha wameua au wamefanya unyang'anyi au wameiba, walikuwa wanauzwa ili kulipia gharama. Hiyo maelezo. Kwa hiyo ukiangalia unagundua pasipo shaka yote, kuna mmoja anakuja kwa wema kujifanya kuwa nani? Mtumwa. Mwingine ni ghadhabu inamfanya kuwa nani? Mtumwa. Hivi unanielewa? This is a prophetic message.
Amina.
Ulielewa hapa katika michoro hii ili lisikupite. Watuelewa wewe? Tunakuja kwenye eneo la Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi ndani ya sheria zozote za kijeshi, umeelewa? Kunakuwa na mambo mangapi? Mawili. Moja, maadili. Umeelewa? Wale watakaokwenda kwa maadili watatembea sasa utaratibu wa jeshi. Wale watakaokwenda kinyume na maadili ya jeshi, nini kinaenda kutokea? Watahukumiwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria za jeshi. Agano la Kale iko hivi, falme zozote ziliwahi kutokea, wale wanajeshi waliokuwa wanatenda haki kufuata wazo la mfalme walisalia kubaki kuwa majemadari na walibaki kuwa wapiganaji wa taifa. Watemelezo. Lakini wale wote walioasi wote walitundikwa msalabani, waliuawa. Umeelewa vizuri? Mnaelewa? Walifuatia vizuri ili uweze kupata mahesabu haki nabii. Umeelewa? Bwana ananiambia leta reference ya kibibilia na hapa kwenye Bwana. Umeelewa? Kwa sababu Yesu eneo hili la ufunuo Yesu anaitwa Bwana wa Bwana. Hapa anaitwa Bwana wa majeshi kwa eneo zima. Alafu huku Yesu anakuwa ni Mungu wa miungu kwenye eneo la mwana wa Mungu, na hapa juu Yesu anakuwa mfalme wa falme kwenye eneo la mamlaka ya damu. Wataelewa? Tunarudi kwenye Bwana wa Bwana. Nimwambia mmoja anajiuza na mwingine anafanyaje? Ha? Anajipeleka mwenyewe. Wataelewa? Kasome habari nini kilitokea wakati Yusufu yuko gerezani. Waliletwa watu wawili, mmoja mwokaji na mwingine mnyosha. Wote walikuwa ni watumwa wa nani? Wa Farao. Mmoja alitundikwa, mmoja akafanya akabaki. Kuonyesha siri hii ya kifalme. Bwana akaniambia rejea hiyo waambie. Mnanielewa? Umenipata vizuri? Utagundua Yesu hapa alikuwa anachora mambo ngapi kwenye wazo lake? Mmoja kwa ajili ya baraka, mwingine kwa ajili ya nini? Mnanielewa vizuri hapa? Rejea nini Yesu akiwa msalabani, nini kilitokea? Mkono wako wa kuume kulikuwa na mtu amesulubiwa naye. Mkono wa kushoto yuko aliyesulubiwa naye. Mkono wa kuume akapata neema, kwa mkono wa kushoto akahukumiwa. Wataona Yesu? Mmeona hiyo siri ya wazo kuu la Mungu lisiokuwa na hitilafu kutoka kwenye zama za Roho. Kuja hapa kwenye eneo la sheria za kijeshi, yule atakayekwenda na maadili ya kijeshi atapata neema, yule atakayekwenda kinyume na sheria za kijeshi atahukumiwa. Kasome habari za mtu anajulikana kama Hamani. Nani huyo? Hamani. Hamani alitengeneza mpango wa kuuawa kwa Waebrania. Bwana baadaye kanuni za kijeshi zikamgeuka yeye, baadaye yeye ndiye akauawa. Watu hii mnaelewa? Mordekai anatengeneza mpango wa kuuawa pamoja na Waebrania. Mordekai alikuwa na ufunuo wa Roho, akatumia ufunuo wa Roho kuweza kushinda tukio lile, akimtumia Esther. Badiliko likageuka, Hamani akatundikwa, Mordekai akafanya akainuliwa. Watu wewe utagundua siri hizo za kinabii. Watu wewe wataelewa. Tunakuja kwenye eneo la Yesu anachukua hadhi ya kuwa Mungu, Mungu wa miungu au Mungu mkuu katika michoro ya mahesabu. Sasa Mungu huwa ana sifa kuu mbili. Moja ni kuhukumu, mbili ni kutoa msamaha, na yote mawili ni sawa. Mnaelewa? Mnamuona Yesu eh? Mnamuona vizuri anavyokuja eh? Watu wameelewa Yesu eh? Sasa watu wengi wanafikiri Mungu ni Mungu ana hukumu na kuokoa. Hata kwa watoto wake ambao wanaenda kupokea wokovu. Ukifanya dhambi Yesu anakupiga, ukitubu anakusamehe. Na kuna wakati anakusamehe kwa bakora. Yaani kiwango cha kusamehewa ni kiwango cha kupigwa, na yote mawili ni sawa kwa Yesu. Ili watu wajue tabia za Mungu mkuu ambaye tunazungumza habari zake Yesu.
Ndio maana kuna wakati ukiwa umepokea ujumbe huu, utakwenda kuna level ikifika Yesu anabadilika na wewe. Anakuambia sasa umekuwa. Ukifanya kosa la kipumbavu bakola. Ukienda kuomba msamaha atakwambia hii bakola ndio kupiga, itabidi uvumilie mpaka kiwango cha msamaha kitokee. Ili siku kosa hilo likifutwa, baadaye ujue kumbe ni Mungu anapiga. Kwa sababu yeye ana sifa mbili za neema na nini na ghadhabu, na zote mbili ni sawa. Kiwango cha ghadhabu ya Yesu ndicho kiwango cha neema, na yote mawili ni sawa. Ndio maana aliweka mbingu mpya na nchi mpya, alafu akaweka jehanamu, na yote mawili ni sawa. Kazi kwako uchague wapi kwako ni sahihi. Watu wa hapa tunazungumza habari za mambo mashuhuri Yesu kutoka kwenye wazo lake kuu. Hapa juu Yesu anakuwa ni mfalme wa wafalme. Sasa mfalme mtoa sheria, mfalme mtoa oda. Anayefuata oda ya mfalme ataishi. Watu wameelewa? Anayekwenda kinyume na oda ya mfalme atakufa. Ndio maana ujumbe wa 8 wa kanisa unamtabiri Yesu kwenye maeneo haya manne. Yesu akitoa oda kama mfalme, ukiifuata utaishi. Umeelewa? Ukienda kinyume na oda ya mfalme Yesu utakufa. Na kufa hapo utakufa katika mauti ya pili. Na mauti ya pili ni kwenda jehanamu ya moto. Watu wameelewa? Unaona hili wazo la Bwana lisiokuwa na hitilafu. Yesu anawaza akiwa juu kule juu. Bwana Yesu akiwa peke yake, mwamba mashuhuri Yesu hakuwa na vile vyeo vinne vya Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, hakuwa Mungu wa Mungu, wala hakuwa mfalme wa falme. Mwamba mashuhuri Yesu akawaza katika wazo lake kuu. Ndiko tukatokea sisi watakatifu. Bwana akatupanga katika zile safu nne. Hapa ndugu, rudi hapa juu Yesu. Hii mchoro huu hapa, umeelewa zuri? Yesu akatupanga kutoka kwenye zama za roho, na hii ni kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Akaweka mkono wake wa kuume kwenye eneo la ufunuo wa Adamu. Yesu akaita zama za simba, akamweka Paulo na eneo na watu wake. Tukio kwenye zama za roho. Yaani hapa ni tukio, tuko kwenye miili ya roho, hatuko kwenye miili ya damu na nyama, tuko kwenye miili ya nini? Ya roho. Paulo na eneo na watu wao. Yesu akawatambulisha hawa watu kwa ujumbe wa saa zao. Paulo akapewa ujumbe namba 1, Ireneo akapewa ujumbe namba 2 kwenye eneo la simba. Alafu eneo chini ya mraba wako eneo la ndama anakaa Martin na Kolumba. Martin na Kolumba akakaa na watu wao. Yesu akawatambulisha kwa ujumbe wa saa zao. Martin akapewa ujumbe namba 3, Kolumba akapewa ujumbe namba 4. Mkono wako wa kushoto mraba wako kwenye zama za mwanadamu. Hapa anakaa Martin Luther na John Wesley. Hapa Martin Luther na watu wake, John Wesley na watu wake. Yesu akawatambulisha Martin Luther na watu wake kwa njia ya ujumbe, na ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe wa 5 wa kanisa. Na hapa juu John Wesley akapewa ujumbe wa 6 wa kanisa, wakatambulishwa kwa ujumbe wa saa zao. Alafu hapa kwenye eneo la tai ambao tunaita ni Elia wa 400 William Branham na Elia wa 500. Elia wa 400 akapewa ujumbe namba 7 na Elia wa 500 yeye anapewa ujumbe namba 8, ujumbe wa mwisho wa kanisa. Kwa sababu kwenye huu mchoro hapa hakuna nyongeza ya ujumbe, haupo. Na ukichukua mwenye uhai wa simba, niliwaambia hawa wenye uhai
Hapa tumeona katika maarifa haya Ufunuo Mlazuri kwamba mwenye uhai mfano wa simba yeye anapewa namba 1 katika wenye uhai Mlazuri. Mwenye uhai mfano wa ndama anapewa namba 2, na mwenye uhai mfano wa mwanadamu anapewa namba 3, na mwenye uhai mfano wa tai anapewa namba 4. Kwa hizi zinaitwa ni namba za uhai wa Mungu, namba zilizoficha siri ya Mungu, ambao hapa katikati yuko Mungu mmoja tu Mlazuri katika Ufunuo. Sasa Paulo anapewa namba 1 katika ujumbe Mlazuri, Ireneo anapewa namba 2 kwenye ujumbe, alafu Martin anapewa namba 3 kwenye ujumbe, Kolumba anapewa namba 4 kwenye ujumbe, Martin Luther anapewa namba 5 kwenye ujumbe, na John Wesley anapewa namba 6 kwenye ujumbe, Elia wa 400 William Branham anapewa namba 5 kwenye ujumbe, na Elia wa namba 7 kwenye ujumbe, na Elia wa 500 yeye anapewa namba 8 kwenye ujumbe. Sasa ukichukua zile siri za wenye uhai zinazoficha siri ya Mungu au uhai wa Mungu, Mwanazuri, Utapata namba 4. Ukichukua namba 4 ukijumlisha na zile namba za wale wenye zile jumbe ambazo Mungu anaziachilia kutoka kwenye wazo lake lililozungukwa na ule uhai, ili Mungu aweze kusupply uhai wake kwenda kwa watu kutoka kwenye taifa moja la Israeli kwenda kwenye mataifa yote ya ulimwengu, ili watu wa mataifa tupate wokovu katika ufunuo. Utagundua kwamba kuchukua 4 na 8 unapata namba 12, na namba 12 ndio namba ya wazo la Mungu lisiyokuwa na hitilafu. Mungu pamoja na watoto wake katika michoro ya kinabii. Watu wameelezwa leo.
Amen. Amen.
Tunazungumza jambo hili sasa. Hapa tunapata namba 12 katika mchoro. Unakuja Adamu anakuja sasa anatuwakilisha hapa. Adamu anakuja na namba 12 ile ile. Kwa nini? Ufunuo ni sawa na mwenye uhai mfano wa simba, uzima ni sawa na mwenye uhai mfano wa ndama. Kwa hiyo tunapata ufunuo ni mwenye uhai mfano wa simba, uzima ni sawa na mwenye uhai mfano wa ndama, mwana wa Mungu ni sawa na mwenye ufunuo, amini mwenye uhai mfano wa mwanadamu. Na tai hapa kwenye mamlaka ya damu inakuwa ni sawa na mwenye uhai mfano wa tai. Sasa unachukua ufunuo, uzima, chukua mwana wa Mungu pamoja na mamlaka, utapata namba 4. Sasa namba 4 hapa kwenye eneo la ufunuo kuna imani. Imani na wema ni ziko mbili. Mwanazure kwamba imani namba 1, wema ni namba 2. Unakuja hapa kwenye eneo la uzima unapata maarifa, unapata kiasi. Mwana zuri, hebu weka vizuri ndugu yangu Yesu. Alafu kwenye eneo la mwanadamu hapa, mnaamini kwenye eneo la mwana wa Mungu wa Adamu hapa kuna saburi na hapa kuna utauwa. Na kwenye eneo la mamlaka, amini mamlaka ya damu hapa kuna upendano wa ndugu na hapa kuna upendo katika maarifa. Kwa hiyo utagundua imani namba 1, namba 2 ni wema, namba 3 ni maarifa, namba 4 ni kiasi, namba 5 ni saburi, namba 6 ni utauwa, namba 7 upendano wa ndugu, namba 8 upendo katika maarifa. Umeona hiyo? Na hii ni kwa mujibu wa waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7 katika maarifa. Sasa unachukua namba za wenye uhai zilizomzunguka Adamu. Adamu alilindwa na wenye namba yenye uhai ili aweze kutumia kumshinda Ibilisi. Ndio maana Mungu alimwambia utakula matunda yote ya miti ya bustani, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya, yani Ibilisi na wazo lake, usilifuate. Watamelazwa. Sasa unaona hapa Adamu analindwa na mwenye uhai wa kwanza, mwenye uhai wa pili, mwenye uhai wa tatu, mwenye uhai wa nne. Weka hapa namba 4. Alafu chukua ufunuo ambao Mungu alimpa Adamu kuutumia kumdhibiti Ibilisi. Ya kwanza alimwambia utatumia imani, ya pili tumia wema, tatu tumia maarifa, nne tumia kiasi, tano tumia saburi, sita tumia utauwa, saba tumia upendano wa ndugu, na nane akamwambia tumia nini? Upendo. Na upendo maana yake ni kilele cha ufunuo kwa Bwana Mungu mashuhuri Yesu. Ndio maana ujumbe wa siku za mwisho unaleta mahesabu yake ya kinabii Bwana. Kwa hiyo utapata namba 4 kujumlisha 8 unapata ngapi? 12, yale ambayo tulikuwa kutoka zama za roho. Watakatifu maelezo zile. Tunazungumza habari za Yesu Mungu mashuhuri ambaye hawezi kubadilika katika michoro yake, na nimemthibitisha katika namna hiyo. Bwana Yesu hawezi kubadilika katika namna yake yoyote ile ya michoro yake. Bwana naomba pale rudia waraka wa pili wa Petro Bwana sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Ndio.
Amina.
Waraka wa kwanza, amina, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Twende haraka ndugu yangu.
Naam. Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema.
Ndio. Katika imani yenu kwenye eneo la ufunuo. Malazuri, katika imani yenu kwenye eneo la ufunuo, yeah?
Amina. Tieni na wema.
Wema kwenye eneo la ufunuo, ndio.
Na katika wema wenu maarifa,
Maarifa kwenye eneo la uzima.
na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi,
Kiasi kwenye eneo la uzima. Saburi kwenye eneo la mwana wa Mungu.
na katika saburi yenu utauwa,
Utauwa kwenye eneo la mwana wa Mungu, ndio.
na katika utauwa wenu upendano wa ndugu,
Upendano wa ndugu kwenye eneo la mamlaka ya damu, ndio.
na katika upendano wa ndugu upendo.
Upendo kwenye eneo la mamlaka ya damu. Tutagundua Mungu asiyebadilika ambaye ni Yesu, tunazungumza habari zake kuelekea moja siku za mwisho. Wataendelea vizuri. Kwa hiyo unaona ile wazo la Mungu lisiokuwa na hitilafu. Sasa Adamu alipotenda dhambi Mungu akamfukuza, ndiko Mungu anaanza sasa kutengeneza mchoro wake ule ule wa kutengeneza mahesabu ya mambo mawili. Moja, wale watakaookolewa; mbili, wale watakaohukumiwa. Na yote mawili ni sawa. Niliwaambia hivi, Yesu ni Mungu mkuu, umeelewa?
Ni Mungu mwenye neema na Mungu mwenye ghadhabu, na yote mawili ni sawa. Hata kama leo mnaona dunia bado watu wanaendelea kuishi, wanaishi maisha yanaendelea, lakini wajue Yesu ni Mungu mwenye ghadhabu pia. Ndio maana agano la kale linajulikana kama ni agano la ghadhabu, agano jipya linajulikana kama ni agano la neema. Ndio maana Yesu alipotoka kutoka kwenye nguzo ya moto pale juu, kwa sababu kwa Waebrania alikuwa anatembea juu ya nguzo ya moto kuonyesha uadui ulioko kati ya Mungu na wanadamu baada ya anguko lililotokea pale Eden katika maarifa ya Ufunuo. Mlazo. Kwa hiyo Mungu alitembea na Waebrania kuonyesha kwamba yeye ni Mungu mwenye ghadhabu dhidi ya maumbo yaliyotenda dhambi. Ndio maana alitembea juu ya nguzo ya moto, na Waebrania kila kosa walikuwa wanafanya Mungu aliwapiga. Kwa nini? Ni agano la ghadhabu. Yesu alipotokea, Mungu aliyevaa umbo katikati ya watu akiwa na majina manne ili kuwakilisha yale makazi ya watakatifu kutoka kwenye zama za roho. Tuliona majina yale majina manne. Mlazo. Jina la kwanza Yesu aliitwa mwana wa Adamu. Jina la pili Yesu aliitwa mwana wa Mungu, amini, mwana wa Ibrahim. Mlazo. Jina la tatu Yesu alijulikana kama mwana wa Mungu, na jina la nne alijulikana kama mwana wa Daudi. Wanatheolojia wanachukua moja tu, mwana wa nani? Mwana wa Mungu, wanaacha majina mengine matatu katika Ufunuo. Jina la mwana wa Adamu maana yake nini? Yesu alikuwa anaelezea ufunuo wa Adamu ule aliopoteza, huu hapa kwenye huu mchoro hapa. Alikuwa anaelezea hii katika siri hii. Sogea hivi ili watu waweze kupata. Ndio. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunaposema mwana wa Adamu, maelezo Yesu alikuwa anaelezea ufunuo. Na anaposema mwana wa Ibrahim alikuwa anaelezea uzima. Kwa nini? Isaka alitolewa dhabihu, ndiye aliyekuwa mwana wa Ibrahim. Isaka akasamehewa dhambi, kondoo akafa, kuonyesha mchoro wa ukombozi ambao Yesu atauleta ulimwenguni. Maelezo. Na mkono wako kushoto Yesu anajulikana kama mwana wa Mungu. Maelezo. Nani mwana wa Mungu pale mwanzo katika michoro? Utagundua mwana wa Mungu pale mwanzo alikuwa Adamu. Maelezo. Unapata vizuri? Kwa nini Mungu alikuwa anaeleza hesabu kuna namna gani tutarudi kwenye wazo kuu la Mungu kuwa sehemu ya Mungu duniani. Maelezo. Na hapa juu katika Ufunuo, maelezo, Adamu hapa anapewa mamlaka. Maelezo, Yesu anajulikana, anakuja na huduma inayojulikana kama huduma ya mwana wa Daudi, na mwana wa Daudi alijulikana kama Suleiman. Maelezo, Suleiman alirithi mamlaka. Mungu alikuwa anachora maisha ya Adamu katika michoro ya kinabii. Walazo leo wanatheolojia wanachukua moja tu, wanachukua la mwana wa Mungu, wanaacha majina mengine manne, amini matatu, kuleta yale majina manne, na majina manne yanataja huu mraba wa Mungu na lile wazo lake kutoka kwenye zama za roho. Ambayo tunazungumza habari za Yesu, Mungu mashuhuri. Watu wamepata vizuri. Twende taratibu unaweza kulipata. Sasa Adamu alipotenda dhambi ilibidi afukuzwe. Mungu sasa anaanza kuchora mchoro wake wa mahesabu, akionyesha Mungu mwenye ghadhabu na Mungu mwenye neema. Agano la Kale anatembea na ghadhabu, Agano Jipya Yesu anakuja anatangaza neema kwa watu wa mataifa. Watu wa mataifa. Na anawaambia ujumbe wa 8 wa kanisa leo unajulikana kama ujumbe wa saa 12 jioni. Ukikoma ujumbe huu ndiko kanisa la watu wa mataifa litanyakuliwa kwenda mbinguni katika karamu ya mwanakondoo ya miaka 3 na miezi 6. Umeelewa vizuri? Wakati huo ndiko Yesu ataanzisha anwani nyingine duniani, na anwani hiyo itajulikana kama Yesu atabadilisha huduma, atabadilika kuwa Mungu mwenye ghadhabu. Ndiko anaanzisha kipindi cha dhiki kuu kwa watu mataifa waliokataa jumbe 8 duniani, kutoka ujumbe wa Paulo kuja ujumbe wa Ireneo, kutoka ujumbe wa Ireneo kuja ujumbe wa Martin, kutoka ujumbe wa Martin kuja ujumbe wa Kolumba, kutoka ujumbe wa Kolumba kuja kwa ujumbe wa Martin Luther, kutoka ujumbe wa Martin Luther kuja ujumbe wa John Wesley, kutoka ujumbe wa John Wesley kuja ujumbe wa William R. Branham Elia wa 400, na kutoka kwa William R. Branham Elia wa 400 kuja kwa Elia wa 500 na ujumbe wake unaoonyesha mahesabu ya mraba kuelekea moja siku za mwisho. Kwa Yesu atapomaliza huduma ya mwisho kabisa duniani, wala huduma ya 8 ya kanisa ambayo Yesu ataiachilia kuelekea moja siku za mwisho. Yesu atakapomaliza huduma hii, Yesu atanyakua kanisa la watu wa mataifa kutoka wale waliopokea ujumbe wa Paulo, wale waliopokea ujumbe wa Ireneo, wale waliopokea ujumbe wa Martin, wale waliopokea ujumbe wa Kolumba, wale waliopokea ujumbe wa Martin Luther, wale waliopokea ujumbe wa John Wesley, wale waliopokea ujumbe wa Elia wa 400 William Branham, na wale watakaopokea ujumbe wa 8 wa kanisa wa Elia wa 500. Yesu atawanyakua duniani. Alafu ndiko Yesu anabadilisha huduma yake kutoka kuwa Mungu mwenye neema, anarudi kule alikokuwa kwenye Agano Kale kuwa Mungu mwenye ghadhabu. Ndiko ulimwengu huu watajua kwamba Yesu ndiye Mungu wa zama zote katika Ufunuo.
Amina.
Umeelewa vizuri? Ndio maana leo injili inahubiriwa ni kama vile injili ambayo inakuonyesha kwa vitu rahisi na mahesabu rahisi, lakini wakati unakuja, watakatifu wa Bwana, mtayajua mambo haya kwamba Yesu ni Mungu ambaye hawezi kubadilika katika wazo lake, katika michoro yake ya kinabii.
Amen.
Unaona? Ndio maana unaona maarifa haya. Sasa Mungu Adamu amefukuzwa kwenye wazo la Mungu. Ndiko Mungu anaanza kuchora mchoro wa ghadhabu yake, kuonyesha mahesabu yale yale. Ndiko Mungu anainua taifa la Israeli.
Na niwaambie taifa la Israeli lilikuwa na anwani mbili. Moja lilikuwa Mungu anatumia kuelezea maisha ya Adamu kabla ya dhambi, na pili alikuwa anaelezea maisha ya Adamu baada ya dhambi, na yote mawili ni sawa kwa Waebrania. Ndio maana wale pale walifukuzwa kwenye taifa lao na sasa wamerudi. Wale wana anwani ngapi? Mbili. Wanaelezea maisha ya Adamu kabla ya dhambi na maisha ya Adamu baada ya nini? Baada ya dhambi. Wanapata vizuri? Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Kwa hiyo alikuwa anaelezea maisha ya anwani mbili za kinabii Lazaro. Ndiko Mungu anaanza sasa na Israeli. Naomba fungua nyingine tupate michoro hapa. Twende haraka kidogo. Leo natumia michoro mingi sana. Lete hii, lete hii, hii haikutumika, hii haijatumika hii. Yes. Yes, yeah. Kunja hii. Sasa nataka hapo ulipate. Nilimwambia Mungu alichokifanya akamuinua Ibrahim Lazaro kutoka Uru ya Kaldayo ambayo ni Iraq ya sasa. Kutoka Ibrahim Mungu anatembea na Isaka, baada ya Isaka Mungu anatembea na Yakobo, baada ya Yakobo anatokea Yuda na ndugu zake 11 wanaunda ufalme wa taifa la Israeli wenye namba 12. Kuna chora mraba wako mrefu na mpana sawa. Lazaro, mkono wako wa kuume mwandike Ibrahim, mkono wako wa chini ya mraba wako mwandike Isaka, sa mkono wako wa kushoto mwandike Yakobo, na hapa juu mwandike nani? Yuda. Wataelewa? Utagundua siri ni ile ile ambayo Mungu habadiliki katika ufunuo. Ibrahim maana yake nini? Ibrahim alikuwa anaelezea ufunuo wa damu. Isaka alikuwa anaelezea uzima wa damu. Unaona? Yakobo alikuwa anazungumzia Adamu ndiye aliitwa mwana wa Mungu, maana yake Yakobo alibadilishiwa jina akaitwa Israeli. Israeli kuonyesha anwani ya badiliko la kimaumbo. Mungu akifunua anwani ya badiliko la kiroho ambalo leo kubadilishiwa jina maana yake ni wewe kumpokea Roho Mtakatifu ndani yako. Watu wa Lazaro. Na hapa juu ni Yuda. Yuda ndiyo Mungu anakuja kuutangaza ufalme wa Israeli kuwa ufalme wenye nguvu zaidi duniani, Lazaro, katika historia ya ulimwengu huu. Lazaro, wakati Daudi akiwa mfalme alikuwa ni mmoja kati ya mfalme wenye nguvu zaidi duniani. Lazaro, yes, akiwa na mbinu za hali ya juu sana za ufunuo, kwa sababu mbinu zake zote za kijeshi alikuwa anapata kutoka kwenye ramani ya Bwana. Bwana alikuwa anampa ramani ya vita na namna ya kushinda vita katika mapigano ambayo yeye Daudi alikuwa anapigana wakati huo. Lazaro, na ilikuwa ni mchoro wa kumtambulisha Kristo katika majina haya manne. Lazaro, kwa nini yeye Yuda Daudi anatokea kwenye kabila ya Yuda ikitaja namba 4. Lazaro, Ibrahim namba 1 maana yake inataja ile anwani Lazaro ya ufunuo wa damu. Isaka anataja uzima wa damu, Yakobo anataja badiliko, na hapa Yuda au ya Daudi inataja ile mamlaka ya Mungu. Lazaro. Kwa hiyo hii michoro minne ilikuwa inachora nini Yesu atatokea duniani kuleta anwani mbili hizi. Ndio maana Yesu anatokea anajulikana kama mwana wa damu, maana yake kupata ufunuo wa damu. Mwana anaitwa mwana wa Ibrahim kupata kuleta ule msamaha wa dhambi. Yesu anajulikana kama mwana wa Mungu kuonyesha lile badiliko ili tuweze kurudi, tuzaliwe mara pili tuweze kurudi kwenye wazo kuu la Mungu. Na hapa juu Yesu anatokea anajulikana kama mwana wa Daudi kuonyesha mamlaka ya michoro ya kinabii. Mungu anatoa Waebrania Misri. Lazaro anafika jangwani, Mungu anamwambia Musa wapange Waebrania katika pande kuu nne. Upande wa kwanza iliitwa Beramu ya mashariki, ndio hii hapa. Beramu ya nini? Beramu ya mashariki, huku iliitwa Beramu ya kusini, hii huku iliitwa Beramu ya magharibi, na hapa juu iliitwa Beramu ya nini? Ya kaskazini. Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 31. Beramu ya mashariki Mungu akamwambia mweke Yuda awe mkuu. Yuda anakaa hapa. Lazaro. Beramu ya kusini akamwambia mweke Reuben. Beramu ya magharibi akamwambia mweke Ephraim awe mkuu, na Beramu ya kaskazini akamwambia Dani awe mkuu. Ukichukua wale Yuda, Reuben, Ephraim na Dani utapata wenye uhai wanne. Wamezunguka kitu kimoja, wamezunguka jambo moja hapa katikati. Na ile hema la jangwani patakatifu patakatifu kulikuwa na kitu kimoja tu kiko hapa katikati. Alafu Yuda akasimamia Isakari na Zabuloni. Watu wa Lazaro. Reubeni akasimamia Manase, Simeoni na Gadi. Lazaro. Na Ephraim kwenye mkono wako wa kushoto mraba wako, Ephraim akasimamia Manase na Benjamini. Alafu juu ya mraba wako kwenye Beramu ya kaskazini, Dani akasimamia Naftali na Asher. Utagundua siri ni zile zile. Yuda, Reuben, Ephraim na Dani wamepata namba 4. Umeelewa? Isakari anakuwa namba 1 katika ujumbe.
Kutoka kwenye lugha ya michoro ya Agano la Kale. Alafu unakuja kwenye maarifa mengine, unakuja Zabuloni anakuwa namba 2, Simeoni anakuwa namba 3, Gadi anakuwa namba 4. Unaona vizuri? Manase anakuwa namba 5, Benjamin anakuwa namba 6, Naftali anakuwa namba 7, Asheri anakuwa namba ngapi? Namba 8. Utagundua zile za kuchukua 4 na 8 unapata namba 12. Mungu ambaye habadiliki. Rudi kule kwa Adamu. Unagundua Adamu hapa alipewa imani, akapewa wema. Bwana Yesu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine sasa Isakari alikuwa ni imani, Bwana Yesu, ya Adamu. Bwana Yesu. Zabuloni ilikuwa ni wema wa Adamu katika michoro. Ibn Yesu. Unakuja kwenye wakati wa amini kwenye chini ya Beramu ya kusini, Rubeni akapewa Simeoni na Gadi. Kwa hiyo Simeoni sasa na maarifa ya Adamu. Wataona vizuri. Na Gadi ilikuwa ni sasa na kiasi cha Adamu. Utagundua ni Mungu ambaye habadiliki katika michoro. Unakuja kwenye Beramu ya magharibi ambaye Efraim akamsimamia Manase na Benjamini. Utagundua Manase ulikuwa ni saburi ya Adamu. Bwana Yesu, na Benjamini ilikuwa ni utauwa wa Adamu. Utagundua ni yule yule Mungu ambaye habadiliki. Bwana Yesu. Unakuja kwenye Beramu ya kaskazini ambapo huko anakaa Dani. Utagundua Naftali yeye anaelezea upendano wa ndugu wa Adamu, na utagundua kwamba Asheri yeye anasimama kama upendo wa Adamu. Utagundua Mungu ambaye habadiliki kutoka kwa michoro yake. Watu wameelezwa leo. Mmeona haya mahesabu. Ilimbidi sasa Mungu afanye marejeo mengine ndani ya taifa la Israeli. Ndiko Mungu anawaleta waamuzi wa taifa la Israeli. Waamuzi wa taifa la Israeli. Na waamuzi wale 12 walipangwa kwenye mtiririko huu huu wa kimahesabu. Watu wameelezwa leo. Pandisha hapa, tutumie hii inatosha. Tunachora mraba mwingine hapa, umeelewa? Huu ni mraba, sawa eh? Tunakuja katika zama za waamuzi. Mungu anarudia jambo lile lile ambayo Mungu hawezi kubadilika. Mkono huu wa kushoto au kulia hapa, mwamuzi wa kwanza anajulikana kama Othnieli. Wataelewa? Chini ya mraba wako hapa, mwamuzi wa pili anajulikana kama Eliudi. Eliudi. Mkono wako wa kushoto mraba wako hapa anakuja mwamuzi wa tatu anajulikana nani? Baraka. Na hapa juu anajulikana mwamuzi wa nne anajulikana kama Gideoni. Unaona hapa utapata Othnieli, utampata Eliudi, utampata Baraka, utampata Gideoni. Tutakwenda kwa undani kuona hawa waamuzi wa Israeli na mahesabu ya michoro. Umeelewa? Yes, lakini sasa tunajenga msingi kuona mahesabu haya kinabii, Mungu namna alivyokuwa analeta michoro yake kule moja ya siku za mwisho. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, Othnieli alikuwa anaelezea ufunuo wa damu. Ataona vizuri. Eliudi alikuwa anaelezea uzima wa damu. Baraka alikuwa anaelezea Adamu kuitwa mwana wa Mungu. Umeelewa? Na Gideoni alikuwa anaelezea mamlaka nani? Mamlaka ya damu. Na katika Ufunuo Gideoni anajulikana kama Zerubabeli. Amina, anajulikana kama Yerubaali. Yeru nani? Yerubahali. Bahali. Na niliwaambia neno Yeru kwa Waebrania au kwa lugha ya Kiebrania, neno Yeru maana yake iliyotolewa, tangazo lilikotoka. Na hii anwani ilitoka wapi? Ilitoka kwa Bwana Mungu mashuhuri Yesu, ilikotolewa, ilikotangazwa, pale ilipoamriwa na nani? Mungu mashuhuri Yesu. Aliamuru nini? Aliamuru kuangusha miungu yote ya Baali kutoka kwa Gideon, ili akichora michoro ya wenye uhai wanne katika zile zama za waamuzi. Watu wameelezwa hapa.
Amen.
Ndio maana unaona Gideon anakuja na mchoro wa mamlaka wa kubomoa zile madhabahu za baba yake. Umeelezwa hapa? Yes, ni Mungu alikuwa anachora siri zake za mwisho kuonyesha michoro yake kuelekea moja siku za mwisho.
Amen.
Othnieli anaelezea Umeelewa? Kwa sababu huyu ndiye alikuwa mwamuzi wa kwanza wa taifa la Israeli. Baada ya Israeli, baada ya Samuel, amini, baada ya Waebrania, baada ya Yoshua kufa, Waebrania walipitia mazingira magumu sana. Ndiko Mungu anamuinua Othnieli kuwa mtetezi wa taifa. Umeelewa?
Amen.
Mnaelewa hapa?
Amen.
Baada hapo Mungu anamuinua Eliudi, baada hapo anamuinua Baraka, baada hapo anamuinua Gideon. Wanachora uwepo wa Mungu mkuu Yesu ambaye ni mmoja hapa katikati, Mungu mashuhuri kabisa. Sasa nitajie mwenye wale waamuzi wengine. Yesu. Anayefuata nani mwingine?
Tola.
Yes. Tola unamwandika hapa kwa Othnieli, unaandika hapa Tola, eh?
Yairi.
Yanayofuata ni Yairi, unamweka hapo. Unaona, utagundua Tola na Yairi wanakaa kwa Othnieli. Wataelewa vizuri?
Amen.
Ndio, twende Eliudi.
Ibzan.
Yes.
Ibzan.
Ibzan, yes. Ibzan, yes.
Yafta,
Yafta anakaa hapa kwenye eneo la Eliudi. Melazori, ndio, endelea.
Ednoni,
Ednon Melazori anakaa kwenye eneo la Baraka, ndio.
Abdoni,
Abdon anakaa kwenye eneo la nini? La Baraka. Utagundua Mungu ambaye habadiliki katika michoro yake, ndio.
Samsoni.
Samsoni anakaa kwenye eneo la Gideoni. Melazori.
Amina.
Na wa mwisho ni nani?
Samuel.
Samuel anakaa kwenye Gideoni. Sasa hesabu hapa, utagundua Tola anapewa ujumbe namba 1. Melazori. Yairi anapewa ujumbe namba 2. Wataomba pale vizuri. Ibizani anapewa ujumbe namba 3, Yafta anapewa ujumbe namba 4. Edizoni anapewa ujumbe namba 5, Abdoni anapewa ujumbe namba 6. Samsoni anapewa ujumbe namba 7, Samuel anapewa ujumbe namba ngapi? 8. Chukua wenye uhai wanne, Othnieli, Eliudi, Baraka na Gideoni, utapata 4. 4 kujumlisha 8 unapata ngapi? 12. Utagundua Mungu habadiliki katika michoro yake ya kinabii.
Amina.
Watu Yesu Mungu habadiliki, Belazari habadiliki, habadiliki wakati wote.
Amen.
Mungu hawezi kubadilika kwenye wazo wake. Watu wa Belazari. Sasa mchoro huu tuliona katika Ufunuo Belazari kuonyesha siri, niliwaambia mchoro huu ni lazima udhihirishwe kwenye Agano Jipya, kuleta anwani mbili zinazoleta mahesabu au inayoleta ufunuo mmoja kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya, na yote mawili ni sawa, kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia, ambayo tunazungumza mchoro wa wazo kuu la Mungu ambaye ni Yesu, Mungu asiyebadilika, Mungu asiyekuwa na hitilafu katika michoro. Watu wameelewana vizuri? Sasa tunakuja mchoro huu lazima ukubaliane kwenye Agano Jipya. Watu wameelewa vizuri? Lazima ukubaliane katika Agano Jipya. Mchoro huu lazima ukae vile vile katika Agano Jipya, katika michoro ya kinabii. Sasa tunakuja hapa, nitatumia hii lakini ili kupata mchoro. Tunachora tena mraba mwingine wa Agano Jipya. Umeelewa? Watu wameelewa? Chora mraba wako tena, marefu na mapana sawa, au tutumie hapa. Kwa hiyo ni uchore hapa. Tunachora mraba huu, umeelewa? Chora mraba wako marefu na mapana sawa. Hii tunakuja kwenye Agano Jipya, sawa? Katikati mwandike mama mashuhuri Yesu, Mungu mashuhuri. Na kule kwenye Agano la Kale kwenye eneo lile la Waamuzi, katikati anakaa mama mashuhuri Yesu, anakaa yule Eloi Mungu, I mean Eloi Mungu yule wa Waebrania. Umeelewa? Yesu anapotokea anakuwa na wenye uhai mfano wa simba, mkono wako wa kuume mraba wako, mwenye uhai mfano wa ndama chini ya mraba wako, mwenye uhai mfano wa mwanadamu mkono wako wa kushoto mraba wako, na mwenye uhai mfano wa nini? Mfano wa tai. Utaona wenye uhai wanne wamemzunguka Yesu. Na simba huyu ni nani? Huyu simba ni Mathayo. Yesu niliwaambia aliandikiwa vitabu vinne. Kitabu cha kwanza ni cha Mathayo mtakatifu, kitabu cha nne cha pili ni Marko mtakatifu, kitabu cha tatu ni Luka mtakatifu, na kitabu cha nne ni Yohana mtakatifu. Kwa hiyo simba maana yake ni Mathayo mtakatifu, ndama maana yake ni Marko mtakatifu, mwanadamu maana yake ni Luka mtakatifu, na tai maana yake ni Yohana nani? Utaona wenye uhai wanne wamemzunguka. Barabara zile.
Amina.
Sasa unakuja kwenye ujumbe wa kanisa. Ujumbe wa kanisa ziko 8 duniani. Ujumbe wa kwanza ulikuwa wa Paulo. Paulo mpe namba 1 kwenye eneo la Mathayo. Mwanzo kwenye eneo la Mathayo mpe na eneo anakuwa namba 2. Kwenye eneo la Marko mpe Martini anakuwa namba 3. Kwenye eneo la Marko mpe Kolumba anakuwa namba 4. Wataona bana zuri. Kwenye eneo la Luka mtakatifu mpe Martin Luther anakuwa namba 5. Kwenye eneo la Luka mtakatifu mpe John Wesley anakuwa namba 6. Kwenye eneo la Yohana mtakatifu mpe William R. Branham Elia wa 4 mpe namba 7, na Elia wa 5 mpe namba 8. Utagundua Mathayo, Marko, Luka na Yohana unapata namba 4. Unaona vizuri? Ukichukua ujumbe wa Paulo na eneo Martin na Kolumba, Martin Luther na John Wesley, Elia wa 4, William R. Branham na Elia wa 5, utapata jumbe 8. Unaona 4 na 8 unapata ngapi? 12. Hawa ndio waamuzi wa Agano Jipya. Wataelewa vizuri? Hawa ndio waamuzi wa nini? Wa Agano Jipya waliotambulishwa kutoka kwenye mchoro wa maumbo, kutoka kwenye Agano la Kale, kuleta mahesabu ya ukombozi kuelekea moto wa siku za mwisho. Watakatifu Bwana, umelipata hilo? Umelipata hilo? Na ndio maana tuliona katika Ufunuo kwamba ukichukua ule mchoro wa Agano la Kale na mchoro wa Agano Jipya, pasipo shaka yote utapata kitabu kidogo fulani kimefunguliwa. Naomba tafuta nyingine tumalize series hii ya 8. Series ya 8 naikata kwa sababu ni ndefu sana. Itabidi iendelee kesho, sawa? Mungu akitupa uzima. Sawa tule. Yes. Kipande tu nataka tumalizie hii hapa. Mchoro huu hapa, yes. Yeah. Twende haraka vizuri. Yes, hapa Sasa utapata hivi,
Utapata mraba wa kwanza ni huu mraba wa Agano la Kale, huu hapa, uunganishe hapa Belazori, na mraba wa pili ni huu wa Agano Jipya. Mraba wa kwanza wa Agano la Kale, hapa katikati anakaa Eloi ambaye ni Yesu, Mungu Roho wa Ibrania aliyekuwa anatembea juu ya nguzo ya moto. Unaona mkono wako wa kuume hapa anakaa Othnieli, hapa chini ya mraba wako Belazori hapa anakaa Eliudi, mkono wako wa kushoto anakaa Baraka, na hapa juu anakaa Gideon. Tunaleta huu mchoro uje kwenye Agano Jipya. Mkono wako wa kuume wa mraba wa pili anakaa Mathayo au Simba, na hapa chini anakaa Marko au Ndama. Umeelewana vizuri? Na mkono wako wa kushoto kwenye mraba wa pili Belazori hapa anakaa Luka mtakatifu au mwenye uhai mfano mwanadamu. Umeelewana vizuri? Na hapa juu ya mraba wako hapa kwenye eneo la Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu hapa anakaa Yohana Mtakatifu au mwenye uhai mfano wa tai. Utagundua hesabu ni zile zile. Utagundua kwamba Othnieli, Belazori, Othnieli ni sawa na Mathayo. Umeelewa vizuri? Eliudi ni sawa na Marko. Baraka ni sawa na Luka Mtakatifu. Gideoni ni sawa na Yohana Mtakatifu. Utaona hesabu ni zile zile. Panga wale wenye uhai, wale wanaofuatia wale waamuzi wengine. Mwamuzi wa tano anajulikana kama Tola. Naomba nirudia hiyo michoro tupate ili tuingize hesabu ili muone kitabu kidogo kinafunguliwa, wazo kuu la Mungu lisilokuwa na hitilafu, na huyu ndio ujumbe wa nane wa kanisa kuelekea moja wa siku za mwisho. Ndio ndugu yangu, hebu nisomee.
Tola,
Tola unamweka kwenye eneo la Othnieli. Mkono wako wa kuume wa mraba huu wa kwanza, Belazori, anakaa Tola, alafu twende ndugu, twende vizuri, twende haraka. Ndio.
Amina. Yairi,
Anza kwanza, huyo wa kwanza nani?
Tola,
Tola wa kwanza, yes.
Yairi,
Yairi wa pili wanakaa kwenye eneo la Othnieli. Umeelewa vizuri? Anayefuata
Ibzani,
Ebizan anakaa kwenye eneo la Eliudi. Anayefuata Yafta anakaa kwenye eneo la Eliudi.
Yafta,
Unakuja mkono wako kushoto, mraba wako wa kwanza, eh?
Idnoni,
Edinoni anakaa kwenye eneo la Baraka. Yes, anayefuata Abdoni anakaa kwenye eneo la Baraka.
Abdoni,
Na hapa juu kwenye eneo la Gideon ndio Samsoni anakaa kwenye eneo la Gideoni na Samueli anakaa kwenye eneo la Gideoni katika maarifa ya ufunuo.
Samsoni, Samueli.
Watu wameelewa vizuri? Sasa mchoro huu lazima ukubaliane kwenye Agano Jipya.
Amen. Amina.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Mathayo anakaa na Paulo na Ireneo. Watu wameelewa vizuri?
Amen.
Marko anakaa na Martin na Kolumba chini ya mraba wako. Umeelewa vizuri?
Amen.
Alafu kwenye mkono wako wa kushoto mraba wa pili kwenye eneo la Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu anakaa na Martin Luther na John Wesley. Na pale juu ya mraba wako kwenye eneo la Yohana Mtakatifu au eneo la Tai, Yohana Mtakatifu yeye anakaa na Elia wa 400 na Elia wa ngapi? Ya 5. Elia wa 400 ni William Branham na Elia wa 5 atajulikana moja wapo ya siku hizi kuelekea moja ya siku ya mwisho. Utagundua ni kitabu kidogo kilichofanya nini? Kimefunguliwa hiki hapa ambacho leo kinasomwa sasa na Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Na hiki kitabu kidogo hiki kinachosomwa kinataja alama za nyakati za Bwana, kinataja masaa ya Bwana katika Ufunuo. Watu wameelezwa hapa. Bwana wabariki. Leo ilikuwa ni siri za 8 katika ujumbe mashuhuri kabisa wa Yesu ujulikanao kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka lugha ya mambo ya Agano Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya ili kuleta anwani maalum ya ukombozi kuelekea moja ya siku za mwisho. Bwana na wabariki. Leo ilikuwa ni siri za 8 na jumbe hizi zinajulikana kama jumbe za mnaso wa siri au mvuto wa siri kuelekea kuja kwa mambo mashuhuri ya Yesu, ili akileta anwani ya mnaso ili tuweze tukanasa katika maarifa pale ambako yeye atakapokuwa amesimama katika kituo chake cha ufunuo. Umeelewa? Kwa sababu Yesu atashuka kwenye kituo chake cha ufunuo, hashuki kwenye jicho lolote la kisayansi, wala satellite yote itamuona Yesu, wala jicho lolote la kibinadamu litamuona Yesu, bali wale waliopokea ujumbe wa saa macho yao yatafunuliwa katika maarifa, wataona kituo mashuhuri cha Yesu. Leo Yesu anafunua vituo vyake vya makutaniko ya unyakuo wa kanisa, na haya ndiyo makazi ya watakatifu kuelekea kule kwenye karamu ya Mwana-Kondoo miaka 3 na miezi 6. Na haya ndio yale makazi tutakwenda pale mjini Yerusalemu katika utawala wa miaka 1000, na haya ndio makazi katika mbingu mpya na nchi mpya. Tunatambulishwa kwa aina ya ujumbe wetu. Mungu na awabariki. Sauti iliyonena mwamba wa shuhudi Yesu anaunguruma kutoka jijini Arusha, kutoka katika nchi ya Tanzania kwenda katika mataifa yote ya dunia, akileta anwani yake ya mwisho kuelekea moja siku za mwisho. Bwana na awabariki.
Amina.